Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Paula na RAYVANNY tena.
Okay.
Naona huyu shabiki bwana ameamua leo kufukua picha tofauti tofauti ambazo tulikuwa tujaziona pamoja na videos, na hapa naona kwaweza kwa bwana kuposti video nyingine tena ambayo inamuonesha RAYVANNY akiwa na Paula.
Okay. Ah, RAYVANNY anashikashika tumbo la mtoto nini?
Alafu RAYVANNY anacheza na tumbo la mtoto.
Eh? Hatari sana, mtoto kalegea. Kama sio Paula yani kama vile wa mambele hivi.
Kwa maana yake sasa hivi yani mimi unajua nilikuwa bado siamini, nilikuwa naona ni kikikiki tu hata hizo sare, lakini kuona hivi jamaa anacheza na tumbo.
Amini kabisa, yani tumbo linamilikiwa na RAYVANNY sasa hivi. Yaani sasa hivi RAYVANNY ndo anachukua mzigo. Mtoto huyu mzuri asione anamiliki RAYVANNY. Kwa hiyo RAYVANNY anaenjoy kabisa kama kawaida, anashika shika tumbo nini, mtoto ana kipini, bado mdogo lakini anakuambia mtoto mdogo mwanafunzi weka kipini.
Eh?
Mwacheni hata kama kamaliza form 4 mwaka jana, mwaka huu si lini. Yeye kashakuwa, ndio maana kaka mpaka kipini.
Watu wanasema kwamba inawezekana Paula akatoboa kuliko Sonia.
Kimaisha.
Eh.
Ya, inawezekana possible kabisa kwa sababu huyu bado anapambana na mambo ya shule si nini, lakini huyu kashaanza maisha, ashaingia kwenye endorsement nini, japokuwa na yule pia ni msanii, anaweza kuwa anapata pesa labda vitu kama vile, lakini bado huyu hapa timing za maisha akamzidi, unajua zile.
Hakika kameshaanza kula maisha.
Kwa hiyo inawezekana kabisa Sonia akaja kuzidiwa maarifa na pesa na haka mdada. Maisha bana ni akili, maisha ni targets, alafu maisha sio kwamba labda wewe kufika sehemu fulani.
Hmm? Lakini pia maisha ni bahati.
Maisha pia ni bahati kubwa sana. Yaani unajua katika maisha hivyo vitu vinaendana. Kwanza umeona kama huyu ni au ni kolo tu hapo, mimi hata yani anaga akili darasani, kumbe yeye anafikiria mbali zaidi ya wewe unavyofikiria. Yaani anafikiria nje ya box. Wewe unafikiria kuendelea na masomo, yeye anafikiria kununua ng'ombe. Umeona? Sasa hapo unajikuta ni kazi sana kumfikia mtu wa hivyo.
Wetu unawaza masomo, yeye anawaza kununua ng'ombe.
Yeah, wewe unafikiri kama hapa kishatoka hapa hii form 4 hii nikienda form 5.
Eh.
Ya kama nikishamaliza tu form 4 hivi nikanunua mbuzi 5. Kufikia mwaka mzima ukija kuisha atakuwa na ng'ombe 6. Kwa hiyo anakuwa na target hivyo, anakuwa anafikiria mambo mengine ya shule shule tu na uendelee kunuka kalamu na daftari, yeye ananuka ng'ombe na mbuzi. Tofauti inakuwa hapo.
Eh? Hapa bwana huyu shabiki wa Paula akaja akasema kwamba kuna watu roho zinawauma, mimi na RAYVANNY hatuachani milele. Kwa huyu shabiki ana act ndo Paula.
Itakuwa ni Paula mwenyewe tu. Mimi waga sitaki hata kuamini kwa sababu unajua kule kwake anafungiaga comments, alafu huku uende hii page ikalifungua kwamba itakuwa yenyewe, nafungulia comments nione maoni ya watu.
Atakuwa ni kenyewe.
Watu watakuwa wanaamini kama ni ya shabiki, kwa sababu shabiki hizo video anazitoa wapi? Umeona kwake kule akaja posti, umeona kule kwake akaja posti. Kwa hiyo inaonekana kabisa kanakuwa anafanya makusudi na akaunti ya kwake au ni ya rafiki yake, shoga yake kiaminio. Lakini shoga yake unajua huwezi kumwamini kwenye vitu kama hivi. Mimi naamini kabisa ni akaunti ya kwake anakuwa anaiendesha mwenyewe. Yote yanawezekana. Unaweza tukaongea sana kumbe ni kenyewe kabisa ka Paula.
Huyu hapa akaja akasema kwamba weka akiba maneno Paula.
Okay.
Weka akiba maneno, usijimalize.
Usiongee ukamaliza. Hata Fahyma alikuwa anaongea maneno sana. Kwamba leo hii hayupo naye.
Ambapo leo amemkosti. Ulijimaliza sana Fahyma.
Kina Quindalino alikuwa anaongea sana kwa kwangu peke yangu. Kila Ijumaa lazima nimposti mume wangu. Sipomposti mume wangu taposti nini? Kila Ijumaa, lakini sasa hivi kila Ijumaa inapita Ijumaa ya kwanza mpaka mwezi mzima hajapostiwa kwa sababu alikuwa anaongea kumaliza. Mwisho wa siku mambo yanabadilikaga. Kwa hiyo ndo hayo yaliyotokea yakabadilika.
Da. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Mungu azidi kuwapa uvumilivu na mapenzi ya kweli. Mpendane mpaka kesho na kesho kutwa. Lovely of this couple. Anasema kwamba mpaka kuzimu hamwachani tunajua. Kwa sababu kwamba mdado na vituko wewe, be careful, wanaume hawana maana. Anasema bakisha maneno, utakuja ujute wai uliposti. Mwenzio na uzuri wake wote ule, lakini kaachwa. We mwenye sura kama Guchilo, kwa nini usiachwe?
Kwamba Fahyma
Kwani Paula na Fahyma nani mkali? Nani mzuri?
na hapo sasa ni kila ni mtu na mtu. Ni mtu na mtu. Wewe unaweza kuwa unamuona labda ni Paula ni mzuri kuliko Fahyma, mimi nikasema labda ni Fahyma kuliko Paula, ni Fahyma ni mkali kuliko Paula. Hapo ni mtu na mtu, hasa binadamu na binadamu. Yaani ni nyama na nyama, yani hapo mwili na mwili. Wewe unavyomtazama Paula ukasema kwamba Paula ni kisu. Mimi nikasema hapana, RAYVANNY ni kisu. Wewe unavyomtazama. Kwa hiyo hapo siwezi nikasema nani ni mzuri, ila wewe ndio utajua kwamba kwa upande wako nani ambaye unamuona ni mzuri kuliko mwenzie. Hivyo tu yani.
Mwingine anasema kwamba anasemaje huyo?
Anasema Faima alisema tu kama wewe,
Okay. Mwisho siku hayupo.
akapigwa chini.
Kwa hiyo endelea na wewe, utakuwa uwe na maneno ya akiba, usiongee kumaliza yote.
Kwa sababu kwamba chui anafaidi, kwa sababu kwamba anaona mpaka kabrini mtaingia pamoja. Kwa sababu kwamba sawa, ila baba yako akiona hivi anajisikiaje sijui.
Yeah, of course hapo babake anajisikia vibaya sana.
Huyu akasema so sad.
Akiona hivyo, kama mfano kama anashikwa tumbo hivyo, alafu mtoto wako, lazima ujisikie vibaya. Da, kwa hiyo binti yangu kabisa, mimi ambaye nimemzaa, lakini hapo akuumia,
RAYVANNY akipigwa risasi na P-Funk.
mnaweza kufanywa hivyo. Kwa sababu mtoto mwenyewe unajua mzazi mwenyewe anakuwa anaona nani mwenyewe.
RAYVANNY atasema mimi bwana alinikubali.
Alafu hata mtoto mwenyewe si unaona ndo baba mtu anasema kwamba mtoto mwenyewe ni kichwa, alifuata maneno ya mama, mimi nilikuwa nimeshamzuia, anamwambia Kajala usimweke mtoto mtandaoni, asome kwanza, mambo ya ustaa atayakuta, kwa sababu tunajua sisi tumeishi kwenye ustaa, tunajua effect ya ustaa ni nini. Umeona kile mamake akusikia. Kwa baba shaga nao hana kwa hata kama hizo video mimi naamini kuna watu ambao ni ambao wana akili za ovyo ovyo wanakuwa wanachukua hata video ya hivyo wanamtumia hata DM baba mtu aangalie. Yeye baba mtu kuta hataki tu kujua chochote kuhusiana na Paula, lakini kuna wale ambao kumuona kwamba je atachukua reaction gani, hebu tumtumie picha. Anachukua picha ya Paula akiwa na RAYVANNY anamtumia DM, alafu baba aone kama atareact vitu kama vile. Umeona? Kwa hiyo inakuwa sio nzuri. Yeye baba yule alishagajitoa kabisa. Anasubiri tu RAYVANNY huenda ataenda kumfuata mwambie baba tu tuyajenge sasa kama mzee, mimi kwa sababu nimeshampenda mtoto wako, alafu wewe ni baba, inabidi sometime utoe baraka zako na wewe.
Baba.
Unaona, kwa sababu unaweza kupata mtoto
Ya pia RAYVANNY kwa utu zaidi inabidi afanye hivyo.
angemcheki ya. Unajua unaanza kumtafuta, unaweza uona kama unaogopa kumface. Kuna watu ambao ni washikaji, kina Sallam SK, kuna Babu Tale, kina Mkubwa Fella. Wale unajua wakamfuata kikubwa, wasema unajua bana wale ni vijana.
Wakamfuata kuzungumza kizee zaidi.
Yule kijana anaogopa kuface kwa sababu anaona kama vile ataanzaje kufuata. Sasa imekuja tu sisi tuyajenge kama sisi, toa tu mkono wa baraka wetu wewe uweze kuoana vizuri wale. Inaisha. Lakini sema RAYVANNY pekee yake aende tu ana mikupo yake pale kwa mzee, aliweza nimwamshie mabanzi. Kwa hiyo lazima utumie busara, utumie watu ambao kidogo wako understand. Wakiongea wanasikilizwa, sio uende wewe tu na nguo zako zile kama zile alizokuwa nazo huko Nairobi. Lazima iwe mgogoro mkubwa sana.
Watu wanasema zimejaa vumbi.
Nguo zina vumbi la kuzidi.
Kwa sababu kwamba kwanza RAYVANNY mwenyewe anajichubua vidole kaa vya mbwa. Kwa sababu kwamba ni utoto tu ndo unakusumbua, ukikua utaacha. Kwani hayo ni maredio basi? Sasa kwamba sio watu, sema baba yako ndo roho inamuuma kuzaa na mtoto, kwamba kuzaa mtoto na danga. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.